Nani kawaruhusu muingie kwenye kambi ya jeshi? Sasa nawaambiaje, leo hapa hamtoki, mtanyia kambi leo.
Mjameni, umeona sasa umetuuza mwanangu. Halala, kwani hapa ni wapi? Kunyangishi, kamuulize mwalimu wa mashe.
Kimuonekano mwaonekana hamna akili timamu, na sie tulikuwa tunatafuta watu mafyatu mfyatuko kama nyie ili tuwageuze panchi mbegi. Sasa leo hapa hamtoki.
Mimi mwezenu mashetani yangu yamenipanda kichwani, nasikia sauti zinasema, we Kitundu, we Kitundu, njoo nyumbani baba, ule chapati na maharage.
We jaribu kunyanyua mguu uone komando unavyofyatuka kama ngiri mwenye upwiru. Nasemaje, leo mmeavagaa hapa, hatoki mtu. Kwani mlikuwa hamjui kwamba hii ni kambi ya jeshi? Kwanza mjitayarishe, kwa sababu kuanzia sasa nyinyi ni mapanchi mbegi.
Ashumani, Ashumani, umetuambia kwamba unakuja kutupa kazi kwenye kampuni yako. Kwa hiyo hii ndo kampuni yako baba. Huu ni uwanja wa maombolezo kampuni ya usafirishaji wa sabuni ya magadi ni ya kwangu, urithi kutoka kwa babu yangu Asumani Moto.
Ametuleta kwenye kampuni ya Kinyangi ndo hii.
Huyo anayetoa sauti ya bezi kama sabufa ni nani? Mwanajeshi huyo.
Kwani kombati huioni Asumani?
Katuingiza cha kike, anafanya makusudi.
We mwacha neng'eneke tu, neng'eneka tu bwana mdogo, kwani kombati huioni hii?
Halala, kwani hiyo ni kombati? Mbona wakati naingia pale niliona kama mtu kavaa night dress? Night dress? Kwani night dress ni nini? We bwana Ashumani, we unamtukana mwanajeshi?
Mwanichukulia poa.
Hajamtukana bwana, hilo sio tusi. Night dress ni mizizi ya mgomba. Ah, ndio maana naona kijani yake imeiva.
Madogo, wacheni kudharau sale ya jeshi.
Weye Salima Minato, wacha kututilia kelele hapa. Kwanza mie nina njaa, nileteni chakula nile.
Asumani ni mwanajeshi huyo kaka.
Mwanajeshi ya nyoko.
Aishe, tumekwisha.
Kunyangisi, yani mie waniita Salima Minato. Hizi ni dharau zilizopitiliza. Ngoja niwaite makomando tuje tuwaonyeshe cha mtemakuni sie. Komando Suma, njoni tuwalambishe dole Wanyaturu hawa.
Allah! Allah!